Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na kaka hapa, brother ambaye ana story moja kubwa sana ya kusisimua kuhusiana na mambo ya maisha na utafutaji. Bwana huyu yeye aliwahi kwenda kutafuta mali kwa waganga na akapewa masharti mengi tofauti tofauti, kiasi ambacho ilipelekea yeye kuharibu baadhi ya hayo masharti na akapitia vitu vingi sana. Aliwahi kupewa sharti la kuwa anajisaidia kwenye vyombo, lakini pia kuingilia wanawake kinyume na maumbile. Alipitia vitu vingi sana vikubwa na vya kujifunza, vingine vinaogopesha, lakini vingine vinatufundisha namna gani ambavyo maisha ya utafutaji yalivyo. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Bwana brother, mambo vipi?
Safi kabisa, anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema kabisa. Nimeelezea nyuma ya kamera story yako ni imenisisimua sana. Moja kati ya story ambayo itaenda kufanya vizuri sana kwa sababu maisha yako yanaenda kuwa funzo kwa watu wengine ambao wanakutazama leo hii. Kwa ambaye anakutazama mara ya kwanza, labda unafahamika kama nani kwa majina?
Mimi naitwa Sam Star, before nilikuwa naitwa Haisam.
Okay, yote ni majina yako, Hi Sam au Sam Star.
Sam Star, na ukipenda unaweza kuniita dinosaur, mnyama mmoja hivi. Ni story kidogo ambayo nataka kuelezea mnyama huyu, kwa sababu ni mnyama ambaye aliishi miaka 1000.
Dinosaur.
Dinosaur na anapatikana Tanzania kwa sasa hivi. Inasemekana sasa hivi iko China, na kwa sasa hivi nadhani kama Tanzania inalipwa vile kutokana na mnyama huyo, sababu ule walibeba kama mayai wakapeleka China. Wakatotolesha. Baada ya kutotolesha, nadhani kuna pasi ambayo inaingia kwenye nchi yetu. Nadhani Watanzania wengi watakuwa hawajui wengi.
Okay, sawa. Kabla tujafika katika hizo historia za majina yako na nini na nini, mimi natamani kukufahamu Bwana Haisam au Sam Star. Natamani kufahamu maisha yako kwa ujumla, kwamba ilikuwa kuwa vipi, mwenyeji wa wapi, ulikuwa unaishi wapi, safari yako ya maisha mpaka kupelekea kuenda sasa kwenye mambo ya kutafuta mali na vitu kama hivyo.
Kwa kweli mimi ni mwenyeji wa Kigoma, Kigoma vijijini, lakini mwisho wa siku tulihamia mjini. Kilichonishawishi mimi yani katika utafutaji ni mambo mengi, kwa sababu mimi baada ya kumaliza shule ya msingi nilipata mfadhili akanipeleka Dar es Salaam. Dar es Salaam sehemu inaitwa Mwenge, nilikuwa naishi mtaa Mlalakuwa. Kama nasoma nani sekondari form 1.
Wakati unaishi huko Kigoma ulikuwa na wazazi ama ulikuwa unaishi na nani?
Wazazi wangu washafariki.
Kipindi hicho bado
Kipindi hiko bado, kwa sababu hata sasa hivi wazazi wangu wangesema wafufuke sasa hivi siwezi kuwatambua kwa sababu wafariki mimi nilikuwa na miaka 4. Kwa hicho kipindi kanipelekea mimi kuwa na maisha magumu sana ambayo yani ilinifanya mimi niwe na uchungu nikiona wengine wanafanikiwa na mitumbwi, wanafanya nini, wanavua madagaa, wanafanya nini hivyo. Kwa hiyo kanipelekea mimi kwa nini mimi nisianze kuhustle.
ni Kigoma sehemu gani hiyo ulikuwa?
Ya Kigoma kuna sehemu inaitwa Kiziba. Kiziba Kigoma, ambayo yani ndo nimetokea pale. Baada ya hapo nikakimbilia sehemu inaitwa Mamgongo kwa ndugu. Baada ya hapo tena nikatoka Mamgongo nikaondoka Kigoma mjini sasa kwa ndugu kabisa, ambao ni kwa wazazi ambao tuseme ni walezi.
Okay.
Kwa hiyo kanitoka pale ndo kanipeleka sasa Mwenge. Mwenge
Wakati unaenda Mwenge ulikuwa na umri gani ama ulikuwa unasoma au hausomi?
nilikuwa nasoma kwa sababu nilifika nasoma form 1. Nilikuwa na miaka kama 14 kitu kama hicho. 14 15 form 1. 16. Nilikuwa na miaka 16 form 1 nimeanza. Mimi nilipofika pale wakati naanza shule, nilikuwa naenda shule siku ya Jumatatu, ikifika jioni mida ya saa 8 nimerudi, nimefika kwenye kazi. Sababu nilikuwa nafundishwa kazi ya kuuza uza pipi pale Mwenge. Nimeuza pale pipi Mwenge stendi.
Yaani unaenda shule na unafanya biashara.
Nafanya biashara. Nimefanya fanya pale kazi. Wenzangu nikaona wanafanya yani watu wanakuwa wanajaa sana. Kana najiuliza kwa nini watu wanajaa kwenye banda lile pale, mimi kwangu hawafiki, wakati vitu wanavyouza ndio sasa mimi na vitu ninavyoviuza mimi. Nikawa najiuliza maswali mengi. Kila ningefunga nakutana muda mwingine na 17,000, 20,000, 17, 20,000. Siku moja nikamfuata mtu mmoja hivi anashona viatu, akamwambia mmoja jamaa wanakimbiza sana kwa sababu ni wazoefu au wametangulia. Akamwambia hapana, kuna njia zingine watu wanafanya ya wewe huwezi kujua, labda katika miongoni wapo kamuulize mmoja. Baada ya hapo nikaona biashara imeshuka sana, nikaanza kufunga mpaka 3,000. Kabidi mimi mmoja nimfuate.
Baada ya kumfuata akaniambia una utayari. Alivyoniambia una utayari, nikamwambia mimi na utayari kwa vyovyote vile, kwa chochote kile, niko tayari. Bado ninachotaka nini? Na mimi nipate mafanikio kama nyinyi mnavyopata. Sasa jana kwanza kuna hadithi mimi na nyumba unavyoona nauza pipi hizi hapa na maji ya kandolo, mimi na nyumba kama sita hivi. Naambia taja Kinyerezi. Sasa kipindi hiko nitaja Kinyerezi, Kinyerezi nilikuwa sijaijua, na Kinyerezi si Kitunda na nyumba si Chanika. Kaambia kweli nyumba zo kuuza pipi tu.
Kazi ya kuuza pipi tuna maji.
Akaambia ndio, ila ukitaka na wewe utaweza kufanikiwa. Nikasema basi tujaribu tufanye. Akaambia usijaribu, kama unataka kujaribu wewe mimi nakuacha. Kama unataka kufanya fanya. Basi mimi nikamfuata, ulikuwa muda tumefunga funga, akaambia tufunge tumalize usiku, zile toroli zile tunasukuma tuenda kwa tuwawekeza kwa walinzi, walinzi wanalinda, tunawapa buku. Si, kwa sababu mmiliki wa stendi ile pale kwa mshikaji mmoja hivi, lakini siwezi kumtaja jina. Kama utapenda nimtaje naweza kumtaja kwa sababu sio jina baya wala sio hajafanya mabaya yote. Akaniambia bwana, sasa hii nyumba ambayo nilikuwa nimekaa nimepanga, alikuwa anaishi Oten na Linex. Sasa Linex ndo alikuwa yani yuko kwenye peak sana ya muziki.
Linux.
Linex Sande Mjeda.
Sande Mjeda huyo.
Sasa mshikaji nyumba moja.
Kwa amepanga nyumba moja.
Siku ametoka hapa anapata maji atakaende tizi, nikamstua, nikamwambia vipi babu? Swali dogo vipi? Nikamsalimia kwa kilugha. Nikamwambia wa nyumbani, nikamwambia wa Mwila. Nikamwambia vipi unafanya kitu gani hapo? Mimi na haraka, mimi nataka nitoke. Sema haraka haraka. Nikamwambia bana mimi kama vipi nitakutafuta baada siku nyingine. Baadaye jamaa ameondoka. Kile kitu muziki anaofanya kwa naupenda vile vile. Lakini kwa sababu nifanye jambo kwanza ile hapa, nikafuatilia ile jambo sasa, yule mshikaji nikamfuata nyumbani kwake. Ilikuwa siku ya Ijumaa, wateja kama Jumapili, Jumamosi kuamkia Jumapili. Wateja kwa wametoka Mlimani City, wateja wengi sana. Lakini nashangaa nakimbilia tu kwenye mabanda vingine. Mimi kwangu anakuja mmoja mmoja tu ambaye kwenye gari, naomba kandolo, napeleka. Nikamfuata, nikabidi niache sasa ofisi yangu, nikamfuata pale. Yaani cha kwanza kana kumsaidia sio mshikaji kwa kuhudumia. Wakamuuliza vipi ndugu yako? Akasema yeye ndugu yangu niko naye. Ah, okay. Basi tusikilize na sisi. Kwa hudumia pale ofisi yangu nikaiacha pale. Atokea mteja pale na yeye yuko wapi? Nikabidi nitoke tena pale nimfuate. Kumfuata, nimehudumia nikarudi. Wateja kwa wamekata sasa muda fulani. Jamaa akaniambia sasa sikiliza, nakupeleka kwa mganga. Kama una utani kupeleka kwa mganga na wewe utafanya kama hiyo unavyofanya. Nikamwambia basi mwanangu nipeleke. Kunahitajika kitu chochote? Nikamwambia, akasema yeye kunahitajika pesa. Pesa inatakiwa. Jamaa akasema mimi kwa sababu una utayari, mimi hiyo hela nakulipia mimi mwenyewe. Kwa sababu najua una hela sasa hivi. Nikasema sawa, itakuwa ni vizuri sana, asante. Usiku mzima nikawa nawaza sana. Nafikiria vitu vingi.
Waje.
Itakuwaje pale yani mimi yani kwa mganga nitaongea kitu gani? Sasa nilipofikia jamaa akanipigia simu twende. Akaacha ndugu zake pale kwenye kibanda kile, tukaenda kwa mtaalamu hapa wa Dar es Salaam hapa hapa.
Maeneo gani?
Eneo huko nani Kunduchi kule. Na Kunduchi pale kwa mzee tukamkuta mzee yupo kwa karibu nini vueni viatu kwambia pale sasa katika mazingira yale pale kwa sababu yeye mtukaribisha ndani.
Kukoje?
Tulivyoingia ndani akasema vueni viatu, kaviwa viatu. Baadaye tukatoka pale, baada kutoka pale akamwambia kuna sehemu nyingine sasa ambayo ni Kilingeni. Tukaenda ofisini kwake sasa. Utazama mazingira pale yani machupa chupa nini makorokoro sijui vitu gani, yani vitu vya ajabu ajabu vichwa. Nikawa natetemeka sasa muda ule.
Vichwa vya nini?
Vichwa yani vitu yani msikonokono yani kama vile vimetolewa macho lakini sijajua kama kichwa cha mtu au kichwa cha nini. Na mafuvu. Nikaanza kutetemeka, jamaa kananifinya ananiambia usiogope, wewe tulia tulia wewe tu usijali.
Alikuwa amekuzidi umri.
Amenipita umri. Usiogope wewe, yani usiogope wala nini, usitetemeke au usionyeshe dalili ya kutetemeka au tuongea shida yako iliyokuleta hapa. Kaambia mwanangu panatisha, nikaanza namnongoneza kwa taratibu, bwana panatisha hapa mwanangu. Kuna fanya hivi kidogo naona nani kama joka, majoka yale ya ajabu. Ule mganga ananiambia samani, nimeshinda kuambia hapa, ukiona kitu chochote kinakatiza katiza hapa maeneo haya hapa usipige wala usifanye chochote. Sasa nyoka, nikaanza kutetemeka sababu mimi nilikuwa na asili ya kuogopa mdudu yani nyoka, lakini vitu vyote nilikuwa siwezi kuogopa.
Yaani nyoka alikuwa anapita mbele yenu.
Anapita kabisa, yani unamwangalia yani anatetemeka yani muda wote pale, yani naona kama mpaka jasho na sweat.
Kubwa.
Nyoka mkubwa kweli hapa nang'aa.
Mweusi amara kijana.
Mweusi, nyoka mweusi kweli kweli. Kapita pale akamshwa kidogo tu, akaambia hao ni walinzi wa hapa hapa sijui na nini, msiogope.
Na punde kidogo tumekaa pale, yeye ameondoka kwenye mizunguko yake tena nashangaa tena vile mimi nyoka sasa wamekuja kuja wengi. Jamani kabidi nimvagae. Kabla akanishika akaniambia tulia. Nikatulia pale pale. Ah, baba natetemeka bana, tuondoke baba, tuondoke tuondoke. Akamwambia usiogope. Ndio unakaribishwa hapa. Nikamwambia mimi baba tuondoke, mimi hapa siwezi tena.
Una roho
Kaba hapa siwezi baba, tuondoke. Sasa akasema utapita wapi sasa kati nyoka utashatanda hapo utakanyaga. Baba fanya kila njia yote tuondoke. Muite yule jamaa mganga yule hajatoa yule nyoka tuondoke.
wengi.
Wengi sana nyoka kibao wametuzunguka pale, nyoka wapo wengi. Wengine wamekaa kwenye kiti cha mganga mwenyewe. Baadaye yule mganga amekuja. Akasema ah, huyu kijana atakuwa hawezi kwa sababu ni muoga. Ile sasa jamaa sasa akaniambia, yule akamwambia sasa yule mganga akamwambia amsaidie tu yani, kwa sababu ni mwanzo nini, akamwambia labda muende siku nyingine mje. Nikasema basi baba kama vipi tuondoke. Kama tuondoke tukaondoka. Kama mwanangu umeniaibisha, umefanya hivi, umefanya vitu gani? Sina nini, siku nyingine kwa yeye umeniangusha. Vitu gani umefanya? Nikamwambia bwana, kwa vile pale mwanangu labda zoezi lingine. Labda zoezi lingine. Kwa mimi siwezi. Jamaa akasema umeshanitia aibu. Baadaye nimekaa nikaona kabisa wateja wakata kabisa mazima mazima. Akasema ndio ile issue imetoka kule, ndio biashara imefanya ikawa vile.
Yaani haji mtu kabisa, unashinda kwenye
Haji mtu kabisa, nijua linapiga kweli, najua ile mwenge, yani mwenge bali limeshushwa kabisa, ni kwenye utosi. Vitambaa tu muda wote kujifuta futa tu leso zile. Enga chifu, yani nimenunua kwa niaba kuuza nikuuzie watu, lakini nadhani kuzitumia kwa niaba zinaloa na kamua nafanya jua kali. Nikasema kama vipi, yani kama ni kufa na kufa. Nikamsoa jamaa.
pote leo.
Pote hapo vyovyote vile. Wakisema nimtoa hata dada yangu mimi kwa sababu na dada yangu namtoa. Tukaondoka. Kufika siku tukamkuta sasa mganga mwenyewe yuko kule kule na kazi na watu kibao hapo.
Hayupo kwenye kilinge.
Yupo kwenye kilinge kabisa, tukaingia paka pale.
Yule jamaa akakuuliza mara mbili mbili, bwana utaweza usije ukaribisha tena?
Ameniuliza kabisa yeye. Kama mimi naweza sasa hivi, yani kwa hapa sina, yani sina chochote, yani hapa nimefunga leo tunaondoka. Tumefika paka pale. Kufika pale mganga akasema karibuni. Karibuni sana, umekuja wewe kijana. Vipi umefikia wapi? Kaambia hapa sasa mimi na utalii mzee sasa hivi hata na utalii hata ukitaka kunipa chochote hata nyoka sasa leta mleta na mleta na mchika. Kweli muda punde kaleta, akawa amekuja akasema nakuletea hicho kitu angalia kama mtu anaweza kukishika. Kaleta bonge la limamba lile pale, kaleta limamba lile kaja hapa.
Mamba huyu huyu mamba.
Mamba kabisa ni. Katokea hapa. Nikamwangalia moyo kama muda ukapiga hivi kidogo afu mshasema sana naogopa nini? Kwani mamba mpaka anakuja hapa yeye sasa hivi mwamba yeye anaogopa nini? Nikakaza, nikatulia, nikamwangalia mamba tu. Akakaa pale muda mfupi akapotea. Akaambia haya, mwambie huyo kijana aje. Nimeingia ndani. Kuingia ndani nikakuta yule mamba aliyopotea ndo kiti kama nikae pale pale kwenye mamba. Nivue nguo zote. Nibaki kama uchafu nikae kwenye mamba.
Ye mzee huyo sasa mganga akiwa yupo katika hali gani?
Na
Yeye amevaa?
yeye mzee mwenyewe yuko uchi kabisa wanyama, kama nilivyo ulivyo nikuta mimi hapa na mlauka hivyo hivyo.
Acha bwana, yuko kabisa mtupu.
Mtupu naona kabisa nani una mzigo wake unauona kabisa ule pale, na mimi nikabisa vua hivyo hivyo na afukalie.
Na wewe ndo bwana mdogo miaka 16.
Ndo bado. Kaambia sasa mimi takaaje hapa? Akaambia utakaa.
Ye mzee alikuwa amekalia mamba na yeye amekaa kwenye
Amekaa kwenye nani kidude fulani, kidude yenyewe alivyokaa ni kama amekaa kama viko hewani hewani, yani sielewi kama amekaa kitu wala nini, kwa sababu nilikuwa na end sikuwa na ile mood ya kusema nimwangalie amekaa kwenye kitu gani, lakini naona amekaa, lakini kwa kabisa yuko uchi kabisa, wanyama wanyama. Ikabidi mimi akaniambia utaweza, nikamwambia mimi utaweza. Nikabidi sasa zile nguo nizitoe, nilivyozivua pale akili yangu kabadilika, nikaa tofauti. Akaniletea nyama, zile nyama, kwa sababu hizi nyama ni za nyama za watu. Kula. Nikala nyama ya kwanza.
wakati huo umekaa kwenye mamba.
Nimekaa kwenye mamba sasa, nishakaa kwenye mamba, kama amekaa kama vile nimekaa hivi, kama yani style fulani nimekaa, kama nikaa hivyo. Yaani mapaja yanalii kwenye ubavu huo nani kwenye mkia huku na paja lingine la kwenye mdomo hivi. Mamba ni mzima kabisa, naona anahema, anapumua, anapandisha makalio yangu yale. Uoga ukawa umekata. Nimekula zile nyama, nimekula.
Zina ladha gani?
Nyama ina chumvi chumvi.
Ni zimepikwa ama mbichi?
Zimechemshwa zile nyama yake, lakini nilikuwa mara kwanza nimekata hivi, wakati nimekata hivi nimeona kama ndani kama kuna damu damu.
Kama je,
Yani kama haijaiva. Akaambia wewe unakula tafuna tu unakula, usiangalie, si ukitaka kula kitu sikichunguze. Kama sivyo utashinda mtihani. Nikakula zile nyama, nimemaliza ile bakuli la kwanza, akaniambia sasa sikiliza. Hapo kuna kipengele sasa. Unataka utoke hapa Tunaenda barabarani, ukachukue mchanga wa barabara ya lami ukiwa hivyo hivyo uchi.
Uchi.
Barabara gani? Pale pale stendi kwako, pale pale unapofanyia biashara. Nikasema watu wote wengine wananijua kabisa nafanya mimi niende uchi. Yaani moyo kabisa ukakang'aa. Sasa nitawezaje? Akaambia we nenda.
Wewe mambo mazito.
Niende, mbona jambo zito sana kusema mimi niende kule uchi kabisa, watu wananijua kabisa kitu tunafanya biashara wapi? Mwenge walivyojaa pale.
Mchana au
Mchana. Nikasema kweli. Nikamwambia mshikaji, jamaa ameniambia niende kule, akamwambia kwanza usimhusishe mtu yoyote. Jambo hilo hapa ni jambo lako, la mambo ya hapa ni hapa, mambo ya kule sijui wapi, mambo wewe umekuja peke yako yeye. Basi nikasema mimi naenda. Sasa nataka mimi nataka nifanye biashara niuze. Nikatoka pale mpaka nani pale Mwenge. Uchi. Natembea kwa mguu kutoka Kunduchi. Mida ya saa 10 ndio nimefika Mwenge pale, nikachukua ule mchanga pale kwenye magari. Nikarudi tena. Nilivyorudi watu wananiangalia. Huyu amekuwa chizi, amekuwa nani? Wengine akaniambia ni yuko wapi? Sasa mimi natembea, nini nachukua vitu haraka haraka natembea naondoka. Siangalie mtu, akamwambia nimekimbia, nifika njiani.
kumbe hiyo watu wanaona kweli
Wananiona kabisa nimechukua mchanga, wananiona kabisa live.
uko uchi wa mnyama.
Uchi wa mnyama, naona mpaka mapaja yangu. Nikakimbia huu mpaka nipaka kule nani kule kwa mtaalamu. Fika pale hapa mtaalamu ni mtihani mkubwa, watu wamenizomea sana, kaambia wanashangaa watu wanikimbilia. Ukija tunamjua huyu kijana anauza sehemu fulani. Kaambia jamaa kaniambia hizo kelele hizo unakuwa unapigiwa kelele. Ndivyo watu watakapoona unakuja kwako.